Hapa kutumia ukurasa wako wa Instagram uliposti kitu, wanataka kumjua nani alisema Allan Okello sio mali. Wanataka kufanya nini alosema Allan Okello sio mali?
Yeah. Hapana, kwa sababu toka jana mechi yetu ilivyoisha, nimepita kwenye mitandao ya kijamii, wachambuzi ni kama wao sasa wanatusema sisi kwamba tuliwaambia nyie Allan Okello ni mali, msimalize maneno. Nikaona kama ni mtu mmoja, baadaye na trending inaongezeka. Ndio nikawa najiuliza kama leo kila mtu anasema Allan Okello ni mali, aliyemkataa mwanzo ni nani? Mbona watu wameanza kujificha? Ndio maana nikawaambia Watanzania kama anamtambua mtu ambaye mwanzoni alisema Allan Okello si chochote si lolote, ni vyema akatukumbusha kwenye hili wimbi la kumsifia Allan Okello tuanze kupunguzana kwamba we shuka, we haukuwemo. Naona kila mtu sasa hivi tu Allan Okello mali, Allan Okello mali, mpaka tumesahau kwamba nyuma hapa ilikuwa pana maneno tofauti. Ndio maana nikasema tumtafute mpaka tumjue ni nani huyu ambaye alisema awali kwamba Allan Okello sio mali. Basi.
Ali, kocha wa Pamba mara baada ya kupoteza jana kwa magoli matatu alisema anashangaa amefungwaje goli tatu. Yeye alikuwa ananibita ni nyumbani. Nyinyi mmewezaje wezaje?
Na hiyo siri hatuwezi kuitoa kwa sababu tuliwaambia sisi kama Yanga, kama kuna timu haikupata bahati ya kupata sare na Yanga mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili hadithi itakuwa tofauti kabisa. Mzunguko wa pili tutakuja na kivingine, tutakuja na nguvu tofauti kabisa, na wenyewe mnaanza kujionea. Sasa hivi tunashindilia kila ambako tunapata nafasi ya kushindilia tunashindilia kweli kuhakikisha tunautetea uchampioni kwa heshima. Tunataka tuchukue ubingwa wetu msimu huu kwa heshima kubwa. Na niwapongeze sana wanayanga, nimeona sasa morali imerudi kubwa sana. Mapokezi juzi Mwanza saa 7 usiku watu zaidi ya 400 wako airport. Mechi yetu na Prison hapa watu wengi sana wamekuja uwanjani, na naamini sasa huu ni mwanzo. Mechi yetu na TMA tarehe 11 hapo tutashona tena KMC. Mechi na Mbeya City tutashona tena wengi KMC. Lengo ni kuhakikisha sasa hatufanyi mzaa tena wa kuangusha alama na watu wadogo wakatusogelea wa karibu. Kwa hiyo nimwambie Francis Baraza, yeye ni wa kwanza katika wengi ambao hawataelewa wamepigwaje na Yanga msimu huu. Yaani kocha wa Pamba ni wa kwanza, lakini wengi wanafata ambao hawataelewa mapigo ya Yanga yanafikaje kwenye mwili. Utakuwa unayasikia tu maumivu, lakini hujui mapigo yake yanafikaje kwenye mwili.
Ali hakuwa Francis Baraza tu ambaye alikuwa ameshangaza na hicho bila, na wapo wachambuzi wengine ambao walikuwa wanalalamika Pamba ameonyesha kiwango cha chini sana ukilinganisha na mechi nyingine ambazo amecheza nyumbani.
Tumeona
Shida ya watu wengine ni kwamba wanampa Pamba kazi ambayo wao walishindwa kuifanya. Kama we timu yako ni nzuri, ungeanza kuifunga Yanga kabla ya kuja kumpa kazi ngumu Pamba. Anza wewe kwanza kumfunga Pamba, watu wadogo wajifunze. Sio wewe mkubwa unatunza sharubu tu, alafu ukutana na Yanga unashindwa kumfunga, alafu unakaa kichochoroni unasakizia watoto wamfunge Yanga. Njoo wewe mbele tukuone mwenye uwezo wa kumfunga Yanga. Sasa Pamba anapewa mzigo mkubwa ambao wote wameushindwa kuufanya. Na huu mzunguko wa pili kama tulivyosema ni mwendo wa 3 3 3, ukijichanganya ndo tunakwenda kwa Divoice pale 5 7, lakini 3 3 kifungwa moja siku hiyo ni sherehe, kifungwa mbili ni sherehe, 3 ndo tunaanzia hapo.
Kwa hiyo ilikuwa ni halali kila ambacho walikipata jana Pamba kule Mwanza.
wale
Sasa
Halali yao.
sisi Pamba tumemsoma mwezi mzima jinsi, na Baraza ni kocha nyie. Baraza amechange mfumo wake dakika ya 35 akarudisha back 4. Angeendelea na back 3 zilikuwa zinafika 7. Ni kocha mzuri yule, alisoma akaona mbona wa Yanga kuna maeneo wanashambulia sijawahi kushambuliwa hayo maeneo. Tukapanga watu katika maeneo hayo na ikatulipa. Ni kocha mzuri, aliweza mapema kugundua kwamba leo kuna gharika limeandaliwa hapa. Mwezi mzima sisi tulikuwa tunamsoma Pamba anapocheza na madhara yake ni yapi, udhaifu wake uko wapi, tukaweza kuutumia. Bahati mbaya kwao Pamba hawajakutana na Kobis. Jana palikuwa pana kipa la Afcon golini. Alikuwa hayupo Kobis pale, kama unaweza wakaa mita 50 ukapiga shuti mpira ukaingia tu wenyewe kambani. Jana alikaa pale Hussein Masalanga, kipa mwenye rekodi nzuri Morocco. Kina Brahim Diaz, Ashraf Hakimi wakiwa wanakwenda kunywa chai, Kwenye kempu ya Morocco, miongoni mwa stori zao ni kumjadili Hussein Masalanga. Kwanza uwezo wake wa kudaka, pili uwezo wake wa kurusha. Jana amekutana na watu wa Pamba. We mtu akajadiliwe na Ibrahimu Diaz, aje asumbuliwe na James Mwashinga kweli apige kule mita 50 ingie. Nikamwambia Mwashinga, wewe mchezaji mzuri, una mashuti, ila subiri Kobisi akae golini, sio kwa leo ambako yuko Hussein Masalanga. Kwa hiyo Pamba wakatae, yani ni vyema wakawahi kuwaambia watu kwamba mnachotupa ni kizito, kifanyeni nyie.
Bwana Ali, Kevin Nashon Naftali kabla ya mechi alitamba sana na wewe ukasema mtatumia maneno ya Kevin Nashon Naftali.
Yeah.
Aliwasaidia?
Kevin ametusaidia kutumotivate kwa sababu ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye hadhi ya timu ya taifa. Anapotoa statement lazima na nyie msikilize vizuri. Kwa hiyo tulikaa tukasema Pamba itakuwa wamejiandaa katika kiwango cha juu sana, sisi tupunguze makosa, twende na concentration kubwa, tupambane nao tupate matokeo. Na tuliambiana mechi ya Prison, kama unakumbuka, KMC Complex, dakika 10 za kwanza tulikosa goli 2. Kwa hiyo miongoni mwa mpango kazi mwalimu aliosema tuwe na concentration ya juu kutumia nafasi zinazopatikanika mapema. Ndio maana Alan Delima Okelo mapema tu akaweza kutumia nafasi akamwekea Mudathir na simu zikaita. Mudathir ameshuka hapa, ameniahidi kwamba msimu huu iwe jua iwe mvua, Yanga atakuwa bingwa naye ataondoka na kiatu cha ufungaji bora. Ana goli 7 sasa hivi. Mudathir Yahya amenihakikishia hapo kwamba iwe jua iwe mvua, msimu huu Yanga akiwa bingwa anaondoka na kiatu cha ufungaji bora. Goli 7 zimekaa na anaendelea na hiyo shughuli inshallah.
Kwamba anageuka kuwa striker.
Dube tulikuwa tumekaa naye hapa, ashapita, tulikuwa tumekaa Dube na Duke, tukawa tunaambia wewe pona taratibu, usiwe na haraka.
Shapita.
Yaani usijiwaishe, taratibu pona. Mfumo tuliotengeneza sasa hivi pale mbele pale, Dube anaweza akaa nje hata mwezi mzima na vipigo vikaendelea. Sasa mfumo huu tukiweka vizuri, ile mashine ikirudi Prince Dube, mashine ile ikirudi Depu, ndio itakuwa balaa sasa. Unaelewa, hapa afu hamna mtu wa kufunga, tunachanganya viungo wetu pa. Mashine zikirudi pale juu pale sasa ndio itakuwa balaa zaidi. Ndio maana tumwambie nyie msiwe na haraka, poneni taratibu, kazi wataifanya kina Delima hawa, kina Okelo, yuko Pacome pale Zouzoua, yuko Mudathir, wataendelea kufunga inshallah mpaka mtakaporudi mpewe kijiti chenu.
Ali, hivi karibuni ulisikika ukisema utamuomba rais wa Yanga arudi tena katika usajili. Kauli yako ambao wengi walichambua walitafsiri kama unamtoa lawama katika usajili huu kwamba hakufanya yeye, kuna mwingine ambaye amefanya, kwa sababu usajili huu unaonekana ufanyi vizuri tofauti na miaka miwili au miaka mitatu iliyopita. Kwa lugha rahisi unasema Yanga inasumbuliwa na standard yake aliyoweka misimu miwili iliyopita na sasa hivi.
Hiyo ndio kauli. Unajua hata msimu huu, umeona msimu huu, msimu umeonekana mgumu sana kwa sababu ya Yanga yenyewe. Yaani Yanga ndio amefanya pia msimu umekuwa mgumu. Tungekuwa kwenye ubora wetu mzunguko wa kwanza, tungetafuna zile mechi vizuri. Maana yake saa hizi gap ingekuwa 12, 15. Sio, naelewa vizuri. Kwa hiyo tulivyo angusha alama ndo tumetengeneza ugumu kwenye msimu. Lakini kwa timu nyingine zilivyo msimu huu ambao ndio mnasema ni washindani wa Yanga, wako dhoofu hali, wamechoka kwelikweli. Ni sisi Yanga wenyewe, kama ambavyo mnashindanisha Yanga ya msimu huu na msimu uliopita, ndivyo hivyo Yanga ya msimu huu inavyofanya msimu huu pia uonekane mgumu. Lakini tungekuwa kwenye ubora wetu mzunguko, yani kama hivi unavyoona tulivyojipata mzunguko wa pili hapa, tungekuwa na kasi hiyo michezo mitano ya mzunguko wa kwanza, sasa hizi gap ilikuwa 15, tuko pale kileleni. Lakini kwa sababu tuliangusha alama, tuliangusha alama, tuliangusha alama, matokeo yake ni nini? Tumefanya mpinzani amehisi kwamba anaweza akachukua ubingwa. Lakini tungeweza kushinda michezo ile mitatu ambayo tuliangusha alama ya Azam, TRA na Mtibwa, ni pointi 9 zile. Tungeweza kukaza tukashinda kwenye ubora mkubwa, ilikuwa 9 ongeza ni 12 tayari sha. Ilikuwa tupo kileleni na discussion ya msimu kwamba una ushindani isingekuwepo. Kwa sisi Yanga tunatambua daraja letu na tunapambana tufikie kwenye daraja hilo kila inavyoitwa leo. Niwashukuru sana wanachama na mashabiki wa Yanga waliotoa maoni kipindi ambacho timu kama inayumba yumba hivi, viongozi ni wasikivu, yamefanyiwa kazi.
Tulikuwa tuna struggle viwanja vya away, tumeenda away tumeshinda goli 3, na ninaamini inshallah huu utakuwa mwendelezo sasa wa kushinda katika viwanja pia vya ugenini kwa margin kubwa ya magoli.
Kuhusu usajili wa msimu, nani kafanya?
Nyie wachambuzi mnatuchanganya. Kuna wakati mnasema vilabu hivi vizingatie weledi. Makocha waachiwe vitu 100%. Na hii nilizungumza kwa uelewa mkubwa wa football. Bahati mbaya tu watu hawakunielewa vizuri. Kocha duniani kuna aina mbili za sajili. Kuna kocha kupendekeza maeneo, yani technical department ikapendekeza position kwamba naombeni winga anatumia mguu wa kulia, naombeni midfielder anayepiga miguu yote miwili, mwenye kimo, anapendekeza position. Alafu kuna usajili, technical department inapendekeza mtu, mimi namtaka mtu fulani. Kila timu duniani ina staili zake. Sisi Yanga staili yetu ilikuwa kocha anapendekeza maeneo, alafu viongozi wanakwenda kuchukua watu. Nikasema kiongozi anapokwenda kutafuta mtu anakuwa na faida zaidi, kwa sababu anajua mazingira ya huyo mtu, akija hapa ana adapt vipi kwa haraka. Kocha anaweza kuleta mtu au technical department ikaleta mtu, huyo mtu akaja kustruggle, mzuri, lakini akastruggle na mazingira anayoyakuta hapa. Kwa mimi ombi langu ilikuwa staili yetu ya zamani irudi, makocha, technical department wote wapendekeze maeneo ya kuimprove, alafu engineer Hersi Ali Said atoke mbele kama alivyotoka mbele akatuletea wachezaji bora kwelikweli kwenye timu yetu, atoke tena mbele akatuletea hao watu. Ndio lilikuwa ombi langu. Sio kwamba wachezaji waliochukua ni wabaya, ni wazuri, ila mazingira. Huyu Allan Okello imemchukua miezi miwili mpaka mitatu kuadapt. Unaelewa vizuri, kuadapt yani mazingira ya ligi, environment za wapinzani walivyo, pitches ziko vipi, inamchukua muda. Depu inabidi mchukue muda kwa sababu ndio mara ya kwanza anakuja, mtoka Ureno akaenda Europe, amekuja hapa. It take times mchezaji mzuri pia kuadapt. Inaweza kutokea papa akaja hapa kawasha, lakini it take times mchezaji ambaye sasa ukiwa kiongozi unajua okay, huyu una detail nyingi unauliza ukiwa unaenda kusajili mchezaji, okay, huyu huku ninapokwenda kumtoa huyu vitu gani huwa anapendelea kufanya? Sio jue nyinyi mnajua usajili ni numbers tu za uwanjani. Vitu gani anapendelea kufanya nje ya uwanja, maisha yake yakoje? Sasa kama unamkuta mtu ni mtu wa starehe, yupo Ghana, akija Sinza yupo Kumasi, usipofika Kumasi vumbi lile namna ile, na mtu ni mtu wa starehe, mtu wa bata. Haya, kaja Tabata, una expect kuna football hapo? Sema, msiseme vitu hivi ni mjadala. Mimi nitegemea mngefanya mjadala mpana wa kujadili kwenye picha kubwa. Wanakuja wachezaji wazuri, mifano iko mingi hapa, wameingia wachezaji wazuri, sio Yanga tu, timu nyingi wameingia wachezaji wazuri, wakitoka tu huko wanapokwenda wanakushaini. Yes, sajili ni gambling, lakini sometimes kuna details inabidi uziendee zote. Mazingira ya Tanzania tunajuana. Ndio maana kwa mfano mdogo tu, mchezaji yupo anatoka katika taifa ambao unamwangalia hivi, unaona huyu mazingira yake ya nje ya uwanja, akija Dar es Salaam huyu akaanza kupata DM 4 5 6 7, boli la ama. Kwa mnajikuta mmeinvest hela nyingi, mchezaji mzuri, lakini hamkuwa mnajua background yake vizuri na mazingira ya hapa Tanzania. Ndio maana nikatoa kauli ile, na ile kauli nitakwambia imesaidia pia viongozi wengine kudiscuss. Hawajasema tu, na wao pia wameamua kufanya mijadala huko kwamba tuifanyeje, tuiwekeje, na sio dhambi. Ukienda sasa hivi Leicester City, department ya ufundi inapendekeza position, alafu scouting team ya Leicester inaleta mapendekezo ya wachezaji watatu mpaka wanne. Hao viongozi wanaanza kuangalia budget. Yaani unapewa midfielder wanne. Wakati wanamsajili N'Golo Kante, Leicester City walikuwa na option 4 za eneo lile. Lakini Kante alikuja kwa sababu pia ya budget. Okay, hapo huyu unapewa na wale scouting report yako bwana, wako wanne ambao tunaamini unaweza kucheza hiyo nafasi, wanakupa report wale scouting team yako. Alafu uongozi unaangalia katika wanne yupi anamudu bajeti yetu. Kwa hiyo sio Yanga itakuwa ya kwanza, sio Azam itakuwa ya kwanza, Sio timu yoyote duniani ndio mfumo uko hivyo, unachagua. Ndio maana Ruben Amorim amekwenda Manchester, one of the recommendation ambao alisema nasajili mimi, sio napendekeza, nasajili mimi ninayemtaka. Alikuta mfumo huko pale, bwana, hapa kuna mtu anaitwa fulani, anaitwa fulani, anaitwa fulani, hao ndio watashika masuala ya usajili. Lakini yeye alisema ili mimi ni sign, nipeni pia mandate ya kumleta ninayemtaka. Ndo kaleta wale watu, yeye hayumo, katuachia matatizo Manchester, saizi Carrick anatupambania turudi. Mimi pia Manchester imeniuma, akatuletea watu wake, mfumo wake sio eleweka pale. Ruben Amorim kaondoka, saizi Bruno Fernandes karudi pale Shinteni. Boli inatembea itembei. Sasa yeye katuletea mfumo sio Ruben nani Bruno sio kiungo katikati huku, mambo hayaeleweki. Kwa hiyo sometimes hivi ni mijadala mikubwa ambayo nilitegemea watu waichambue kwa picha kubwa. Lakini kwa sababu nilimtaja tu Engineer Hersi, mjadala ukaama. Mtetee bosi wake, akutetee wewe basi. Mtu ananipa mshahara simtetee, akutetee wewe sasa ndio fly.
Ali, unaweza kusema Mwanza ni sehemu salama kwa Yanga Afrika?
Ali,
Mwanza sio sehemu salama, Mwanza ni nyumbani kwa Yanga. Sisi tukifika Mwanza, Pamba anakuwa timu ya ugenini, Yanga anakuwa ndo timu ya nyumbani. Na jana tumelidhihirisha sisi Mkirumba. Mashabiki, kitu hamjakinotice bado. Mashabiki wa Pamba wote ikicheza Pamba na Azam wanabakia kwenye timu yao. Mashabiki wa Pamba ikicheza Pamba na Simba wanabakia timu yao. Ila Yanga ni timu ya wananchi wote, include hao Pamba wenyewe. Kwa hiyo wanakuja kushangilia. Jana hakuwa shabiki hata huyu mmoja wa Pamba jukwani, wote, hata wale wa Simba ambao huwa wana tabia ya kuizomea Yanga, kama amezaliwa Mwanza, ni ndugu zake Damaro wamekuja kumshangilia kijana wao jana. Hakuna ambaye alishangilia timu tofauti na Yanga Mwanza. Jana uwanja wote ulikuwa ni kijani na njano na watu wanaimba kivumbi na jasho. Kwa hiyo Mwanza sio sehemu salama. Mwanza ni nyumbani kwa Young Africans Sports Club, nyumbani kwa Mohamed Damaro, na jana amekutana na ndugu zake vizuri, wameenjoy kweli.
Mjomba wake anasemaje kwanza?
Mjomba wake ametuambia anataka kuja kuangalia mechi ya Mbeya City hapa. Kwa hiyo tunamfanyia logistic na Damaro naye asiwe baili, ampe nauli mjomba wake aje aangalie game. Tulimhoji na sisi mjomba vipi, akasema zamani mama na nini na nini upande wa kikeni, stories zikawa ndefu, tukaambia sawa, haina shida. Uzuri wamekutana. Tulijua Damaro atamkataa, lakini walivyokutana wakasalimiana, wakapeana kidogo historia, basi tukasema kumbe huyu ndugu.
Wakapeana historia.
Na tulikuwa Damaro, kumbe mambo haya gini basi tu utafutaji. Ni utafutaji. Yaani gini ilibidi walalamike saa hizi. Damaro ni utafutaji tu wa maisha, ni Msukuma pure, tumethibitisha jana. Kakutana na mjomba wake na kaongea naye. Mambo ya gini yale mambo ya mpira tu hayo. Tafuta riziki na kuibukia gini sijui huko. Lakini ni Mtanzania Msukuma pure.
Ali, mwenyekiti anasema, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba anasema wako serious kwenye
Sasa huyu unaona huyu mwenyekiti?
wa bodi ya wakurugenzi Simba.
Kuna tofauti ya viongozi wa mpira na hawa ambao unawasema. Watu wanataka matokeo, timu inapata sare, wewe unaitisha press conference kujadili uraia wa mtu. Timu inataka ubingwa, wewe unaita press conference unaanza kujadili uraia wa mtu. Tena nilisahau ndugu zanguni, niliposti, wewe kwa nini hujaniuliza hili swali? Ushindi wetu wa jana, nilipost jana, ushindi wetu wa jana ni maalum na ni zawadi ya pole kwa mzabuni mmoja wa jezi anayesimangwa kila siku kwa sababu ya hela zake na huruma yake. Na mimi ni mshauri, basi lake likija awauzie, wale sio watu. Kama mchezaji mmoja tu wameanza kumkataa, basi likija aidha awe anakaa mlangoni, Kapombe 500 upapanda, so nani 500 panda, awachajishe nauli. Akienda hivi hivi atakumbuka maneno yangu. Ili sitanii na mshauri mzabuni wa jezi, basi lako likija, hawa washaonyesha sio waungwana, sio binadamu, wauzie au lifanye kama town trip. Akipanda mtu kata kichwa nauli, baadaye utanikumbuka. Kama watu mchezaji mmoja tu, baba wa watu kampa na gari, leo wamemkataa. Wachezaji wote ni wabilionea, wake kakataa, huyu sio wa kwako huyu. Akibaba basi sasa sio wa kwako kweli. Jamani, mtu cha kwake msifi. Mbona wakati anatoa hela mlikuwa mnamposti? Bwana usajili kakamilisha fulani.
Alafu sio kama imepostiwa pembeni kwenye kurasa yao wanamsifia, katuletea mtu mashine. Kaja mtu mwingine kamuongezea mtu mkataba, huyu wa zamani tena hafai. Binadamu.
Unadhani kwa nini kwa hivyo?
Basi likija baba yangu nakushauri. Sijawahi mimi kumshauri huyu mzabuni. Sijawahi na sijawahi hata kukutana naye. Tuseme kama mimi kaniokotesha, hapana. Kwanza hana hiyo hela ya kuniokotesha. Basi likija tafadhali kwenye mkataba karekebishe. Basi na wakodisha. Kama hawana hela kulikodi, kaa mlangoni mwenyewe, kula kila kichwa. Kipanda Matola lete hela. Akija nani sijui nani lete hela. Selemani Mwalimu lete hela. Kama hawana hela waache hata vibegi vile va njumu watavipitia baadaye. Muhimu hela yake irudi. Hawa sio watu. Hey.
Unadhani kwa nini maneno yamegeuka?
Sisi tayari hapo wanamtoa kwenye mfumo hapo. Kaa pembeni wewe. Tulia wewe.
Hii nani akae sasa?
Eh?
Hii nani akae?
Sijui mimi ila inaonekana kama wanampunguza hivi. Basi hilo. Mtu kazungumza basi miezi 6, iliza iliza iliza. Siku likifika utasikia hapo. Iliza sio la kwake. Ah, halo. Ah, binadamu nyinyi hawana shukrani. Ah, binadamu wala shukrani sana. Mtu katoka mchezaji kamleta kutoka mbali. Kamleta hapa, kampa nini? Maisha mazuri, gari zuri.
Gari.
Sasa hizo wanasema sio mchezaji wake. Ah. Sikacheza juzi kaka. Mechi zipo nyingi. Kuna mechi ya jana, leo tarehe 9. Napumzika 10, kesho napumzika 11 mechi nyingine. Kwa wanacheza wote wao sio na haraka kaka. Kesho kutwa mechi nyingine ipo. Mechi ijayo na TMA. Baada ya TMA tuna mechi na Mbeya City. Mbeya City tunakwenda kombe la Muungano, tukirudi dabi tarehe 3. Hii ratiba mapema tutaifahamu, usizime data hapa. Tunakwenda mechi na TMA tarehe 11, tuna mechi na Mbeya City, alafu tunaenda Muungano. Tukirudi Muungano dabi tarehe 3 inshallah. Refa sasa wao wakae vikao, wachaguane. Kama ni ndugu yangu Ahmed Ally atapewa kibendera achukue. Sisi Yanga tumeshajipata sasa hivi. Yaani hatuna msalie mtume tena. Gari hili lishawakia kwenye gia afu lipo kwenye mlima linashuka. Wao watakaa department yao wachague nani aje kuwa center referee. Watachagua wao majina, wapendekeze mtu ambaye wanamuamini kuliko wote duniani, wampe filimbi. Alafu sisi tutaingiza timu pale tarehe 3. Na pia uwanja wasihangaike sana. Pale Bunju waongeze tu kamba. Pale Bunju waongeze tu kamba. Pap pap pap, sisi tutaenda pale. Hii mzunguko wa pili tuliwaambia kila goti litapigwa na kila milio mtaisikia. Bado kuna mlio mmoja na utafuta na utakuja. Nilikwambia juzi kuna mlio mmoja wa kwikwi huo. Watalia sauti hazitoki, wanalia hapa. Yanga watatuua. Subirini. Swala la muda.